Yes, bwana, mambo vipi wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wote wa Kilindoni Media. Tuko mitaa ya Kongowe hapa, lakini si Kongowe tu, tupo kwenye tawi la Wakali wa Mzinga. Tunapiga stori na mashabiki na mwanachama wa Dar es Salaam Africans na ni afisa habari wa tawi bora kabisa ukanda huu wa Temeke, tunaweza kusema ni Salumu Chamunda, si mwingine. Mambo vipi afisa habari wa tawi la Wakali wa Mzinga?
Bana, kwa poa, niambie Molo Mali ndugu yangu.
Mungu ni mwema kwa kweli, tumekutana tena kwa siku nyingine, tunapiga stori mbili tatu kama kawaida yetu, na si jengine lililotuleta hapa, tunauzungumzia mpira, na wakati tunauzungumzia mpira lazima tutaizungumzia Dar es Salaam Africans, ndio timu ambayo imeweka historia zungumzia Afrika Mashariki na Kati. Ni kama Yanga hivyo wameingia sokoni hivyo wameamua kujiacha moja kwa moja. Huu usajili unauzungumziaje, usajili ambao umefanywa na Dar es Salaam Africans?
Kwanza ulivyosema, kama ulivyosema ndugu mtangazaji, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndio kila kitu, yeye ndio kila kitu katika hii dunia kwa kutupa afya mpaka tumeonana tena leo tunazungumzia michezo. Kama walivyozungumza, klabu ya Yanga ni msimu ambao inaonekana moja kwa moja viongozi wamekuja serious kuja kuonyesha kwamba tunataka nini katika msimu ambao tunakwenda kuanza. Nadhani usajili ambao Yanga Afrika tunaofanya msimu huu moja kwa moja viongozi wanataka kufanya klabu bingwa, wanataka kwenda kufanya jambo, kwa sababu ukiangalia timu ambayo tulikuwa nayo mwaka jana ilikuwa na uwezo wa kupambana tena katika kufika malengo ambayo kama ya Tanzania yakawezekana, japo tulikuwa tuna mapungufu kidogo, lakini ilikuwa na maboresho madogo sana, lakini viongozi wakasema hapana, lazima tukae chini kuangalia timu yetu tulikuwa na changamoto gani mwaka jana, ili huu msimu tuliokuwa nao tusiwe na pressure nao. Ukiangalia usajili ambao wanaofanya Yanga Afrika kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, hakuna timu hata moja ambayo inakuja kufanana na Yanga, kwa sababu kila siku unaona wanaboresha mazingira katika sehemu zile ambazo tulikuwa tunadhani zina mapungufu. Kwa mfano leo amenitambulisha beki, haikuwa na mapungufu makubwa kwa sababu tulipata majeraha. Nadhani hiki ndio viongozi wamekiangalia. Kama tulipata majeraha, beki wetu wakati akaumia, kuna muda fulani Bakari hakuwa kwenye kiwango bora. Nadhani ile jambo ndio viongozi wakaona ni bora wakae chini waangalie beki mwingine, endapo itatokea tukapata majeraha mengine, basi timu yetu iwe ina quality kubwa ambayo katika nafasi ya mabeki iwe tunafanya vizuri. Napongeza viongozi wangu, ni timu ambayo wameangalia msimu uliopita na amepata majibu sahihi ambayo kila mwana Yanga anafurahi hivi sasa katika usajili ambao tunaofanya.
Ni wazi Engineer Hersi Said alikiri wazi msimu uliopita Yanga haikuwa Yanga ile ambayo imezoeleka, lakini tunapozungumzia msimu huu wa 26 27 ambao unaelekea, ameingia sokoni, ameenda kufanya usajili wa wachezaji ambao wako bora kabisa na kila mmoja anawajua kwa majina na anajua kwa ubora wao. So ni wazi sasa tunaenda kushuhudia Dar es Salaam Africans ambayo msimu wa 26 27 hata kwenye mashindano ya kimataifa yale ya klabu bingwa itafika mbali.
Nadhani katika mchezo wa mpira ni mchezo wa wazi. Wakati tunacheza mashindano ya msimu wa 2025 26 tulikuwa tunajua timu yetu na mapungufu, lakini tukiwa kwenye ushindani hatuwezi kusema timu yetu na upungufu tukawapa opponent tukawapa nafasi za kuongea. Kwa hiyo katika kila mtu mmoja ambaye alikuwa anaipenda Yanga Afrika alikuwa anaona timu ilikuwa inashinda, lakini bado mapambano yalikuwa makubwa sana. Ule ushindi ambao tuliuzoea kupata ushindi kwa urahisi ulikuwa haupatikani. Ukizungumza klabu bingwa, rais wa klabu alitoka wazi kabisa, alisema kwamba msimu huu Yanga Afrika tuangalie hatua ya makundi, tunaangalia robo finali. Kwa hiyo kama unataka robo finali klabu bingwa, lazima uandae timu ambayo yenye ushindani. Ushindani unaopata vipi? Lazima mtumie fedha kusajili wachezaji ambao wana quality kubwa ambayo inakuja kutusaidia kwenye klabu yetu, na ndio maana umeona Peter Shalulile, umeona Albert Ngwanda, sina Ngwanda, si yule Albert Kangwanda, na wachezaji ambao wametoka kucheza katika misimu uliopita, manake moja kwa moja kuja kuisaidia timu yetu.
Kangwanda.
Beki ambaye ametambulishwa leo ametoka kuja kucheza moja kwa moja, ambaye mwalimu anamjua vile vile katika timu ambayo alikuwa anafundisha, manake anajua kwamba huyu katika timu ambayo iliyokuja wachezaji waliokuwa nao nikimuongeza na huyu anatuongezea kitu. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima wajiandae kisaikolojia timu ambazo wanaweza kucheza nazo Yanga msimu huu katika ligi ya NBC, kwa sababu ni timu ambayo imetengezwa katika ushindani wa hali ya juu. Mwenye macho ambiona. Jambo la msingi tusubiri Mwenyezi Mungu atupe uhai katika huu msimu, tuwe salama, tuwe tuna afya, tutakuja kuona Yanga ni klabu aina gani katika nchi ya Tanzania. Nina imani tutakuwa na timu ambayo bora sana katika nchi yetu, kwa sababu timu ambayo watu wameingia sokoni kwa wachezaji ambao wenye quality kubwa kabisa wakuja kujisaidia Yanga Afrika, na kila ukikaa rais wetu wa klabu anakuambia bado mmoja yule ambaye kwa anasema haiwezekani, imewezekana. Kwa hiyo naona timu ambayo itakuja kuwa timu ambayo hata mwalimu itakuja kumchanganya. Nakumbuka Chelsea ya zamani, una Baraki, una nani, yaani timu ambayo ilikuwa dude kubwa. Nadhani Yanga yanokuja nadhani itakuwa hivyo.
Ah, ni wazi sasa tuzungumzie leo, tumeona wachezaji wote Wa Dar es Salaam Africans walisafiri kuelekea pale Bukombe na sasa hivi kama sikosei wako njiani wanarejea Dar es Salaam kwa ajili ya mambo mengine kuwa yakiendelea, lakini ni wazi tumeona wakipasha pale, tumeona kila mchezaji, tumeona kila shabiki alikuwa na hali ya kuwaona wale wachezaji na wamewaona, na wachezaji wameonyesha kwamba tumekuja kuwa respect na respectation ndo hii ambayo mmetuonesha, na wachezaji wote wako njiani kuelekea kurudi Dar es Salaam sasa hivi.
Ukizungumzia mazoezi ambayo yafanyika Bukombe, wanasema mwanga wa radi mkali unaujua pale unapopiga. Ukiangalia Yanga moja toka kwenye vile vyumba inakuja radi kali, utaangalia pale unapopiga ule mwanga, unajua kwamba radi inakuja kupiga hapa sasa hivi hii radi kali sana, lazima uinamie chini.
Mwanga wa radi
Ukiangalia Yanga moja toka kwenye vyumba vya kubadilishia nguo inakuja kwenye pitch, kama roho yako nyepesi huwezi kuiangalia ile timu. Ni timu ambayo inakuonyesha moja kwa moja kikosi chake kinatisha. Ukiangalia wachezaji ambao tuliwabakisha, ukiangalia wachezaji walioingia, unaona moja kwa moja ni timu ambayo kwa ligi ya Tanzania jinsi ninavyoijua ushindani ulivyo, baadhi ya timu zilizokuwepo, tunakuja kufanya mateso sana. Mimi na imani ile milio JSM anaharibu ligi, JSM ananunua ligi, inakuja kurudi msimu huu mapema sana, lakini sio kwa makusudi ya aina timu Yanga ambayo walikwenda kuiandaa msimu huu, tunakwenda kuwa na furaha sana. Na imani kila mwana Yanga anafurahia usajili ambao tunaofanya, na kila mwanashabiki wa Yanga anajua viongozi wetu kitu gani nini wanakifanya. Ndio hiyo tunachokwambia.
Kila shabiki ya Yanga anajua timu yenu, viongozi nini wanakifanya. Ni kwa sababu tu ya maumivu ya msimu uliopita kupoteza makombe. Walio wengi sana wanasema usajili huu ambao unafanywa na Yanga sio usajili wa ligi ya ndani, na ukiangalia ni wazi Yanga kama wamechungulia hivi, kama klabu bingwa Ahli hayupo, why sio Yanga msimu huu?
Ukija kwenye siri ya klabu yetu, kwenye vikao vyetu, tunajua malengo yetu kama klabu msimu huu yanakuwa ni malengo aina gani, kwa sababu tunajua kama National Al Ahly hayupo, FC FAR Rabat hayupo, timu zilizokuwepo tunaweza kuruka nazo. Mamelodi Sundowns ni timu ambayo tushawahi kucheza nayo na tunajua madhaifu yake na mazuri yake, lakini timu ambayo sisi kwa mfano mwaka jana ilitunyima nafasi nani Al Ahly National na FAR Rabat ya Morocco, lakini mwaka hizo timu hazipo. Kama hazipo, waliobaki tunaweza kuruka nao katika msimu ambao tumekwenda kuandaa timu kweli. Ukiangalia benchi la ufundi la Yanga unaona kabisa kwamba hii timu imejiandaa. Ukiangalia, ukienda kwenye idara ya habari unaona kabisa hii timu imejiandaa. Ukienda kwenye vifaa vya mazoezi unaona moja kwa moja ni timu ambayo mwaka huu imekuja kivingine, haijakuja kimazoea. Na maana viongozi walikaa chini, tajiri akakaa chini, akasema, wakatoka na kauli moja, twende kaitengeze klabu ya Yanga, klabu yenye ushindani, kila mmoja Afrika atakwenda kujua pale anakwenda kukutana na Yanga Afrika.
Majirani zenu wamepata mechi za kule kule Kagame, leo wakacheza mechi ya kirafiki wameshinda goli 2. Unawazungumziaje majirani zenu? Maana usajili mliofanya nyinyi ni usajili wa kutisha sana, lakini ukiangalia majirani nyuma kama kuna bomoka hivi, ndani nyumba yao kama inafuka moshi, yani inafuka moshi. Leo wamekuja na barua nyingine tena, tangazo kwa umma.
Kwanza kuwazungumzia ambao nawazungumzia, ambao mimi sipendi sana kuwazungumzia kwa sababu ni timu ambayo tumeshaachana nayo, tumeshaiacha mbali sana katika mazingira ya ushindani ya kwenye pitch, Lakini ni watani.
lakini ni watani.
Lakini ukizungumzia kwenye pitch tumeshaachana nao mbali sana. Kama klabu mshindani wako unachukua ubingwa mara tano akiwa anakuangalia na akiwa kwenye ubora ambao yeye anaona kwamba kwenye ubora, sisi tunasema kwa sababu ya watani. Na imani ubingwa ambao Yanga Afrika ulikuwa mgumu kuuchukua ulikuwa mwaka jana, kutoka namba 4 kwenda namba 5. Hapo tunakwenda kuanza hesabu ya mara sita, kwa sababu tunaiona kabisa Simba ambayo timu yao waliokuwa nayo waliiamini kipindi wao Yanga wanaiona ipo ya kawaida. Yaani sawa sawa wewe una kiwanja mwenzako ana nyumba. Sawa, muogope huyu mwenye kiwanja, kwa sababu huyu mwenye kiwanja haji kujenga tena nyumba ambayo wewe umejenga katika mfumo wako. Na hii kitu ambacho tunachokiona, ukienda kwenye utawala wao, hiyo ishakuwa shida yao. Sisi tutawapa ushauri, tutawaambia, lakini bado katika ndani ya timu kuna mtu ambaye ana sauti. Sasa sijajua baada ya kukutana walikubaliana vipi kwamba bodi ina nguvu au Mangungu ndo ana nguvu. Kwa hiyo tuachie na timu yao, sisi tuendelee na timu yetu. Jambo la msingi tumwombe Mwenyezi Mungu atupe afya ambayo mimi namwomba Mwenyezi Mungu aniweke salama, niwe na afya, nije kuiona Yanga Afrika ambayo haitokuwa na pressure ambayo kama ilikuwa mwaka jana. Tulikuwa tunashinda mwaka jana, bado nakuta timu haichezi vizuri. Cheza tumeenda Dodoma, timu ipata alama moja katika mchezo ambao ulikuwa na moja kwa moja klabu ya Yanga ilikuwa inaweza kuchukua alama tatu, na pale ndipo ilianza shida baada ya kutoa sare pale, ikawa gepo inaenda vibaya. Mwisho wa siku tukaenda Singida, tukaenda kupoteza ule mchezo. Kwa hiyo na imani timu ile ya kufungwa na timu za kawaida kwa msimu huu, sidhani kama naona kuna timu itakayoenda kuifunga Yanga Afrika. Mimi nina imani mwaka huu ambao tunakwenda nao Tunakwenda kuwa na kikosi bora kabisa ambacho wana Yanga wote watakuwa na roho yao baridi bila mioyo yao kudunda dunda.
Wakati tunazungumzia hayo, Victor Osimhen striker wao huyu Simba amefunga mechi muhimu, amefunga mechi na Singida Black Star na leo amefanikiwa kufunga mechi dhidi ya Al Merrikh ya Sudani wakiwa pale Rwanda. Amefunga katika mechi kubwa, ameweka magoli mawili.
Kwanza mimi naogopa dhambi. Siwezi kuniambia mchezaji ambaye hana hata mikimbio ya Peter Osimhen uniambie nimuite Peter. Mimi naogopa dhambi. Siwezi mchezaji kama ambaye nimuite Peter Osimhen.
Victor Osimhen.
Victor Osimhen mimi siwezi kumuita hilo jina. Naogopa dhambi kwa Mungu bure. Mchezaji ambaye hata serusi hajafikia. Na hata nyinyi waandishi msipende kuchukua hilo jina. Nyinyi mnachukua jina kwa sababu gani? Ameweka bleach, ule urefu aliokuwa nao, mikimbio, tache zake, ni kitu gani ambacho nyinyi kinapenda muite hilo jina? Acheni kuwapulisha vitu ambavyo havina maana. Yule ni mchezaji wa kawaida sana.
Yaani hafanani
Yaani yule na Pao Marijobe hakuna tofauti yoyote. Pao Marijobe alikuja na akawa anafunga magoli, lakini mwisho wa siku kuisaidia Simba. Sio kwamba kila mchezaji anafunga goli na kwenda kuisaidia timu. Wewe mabeki wa Bongo unawajua. Wachezaji wale warefu warefu ambao miguu yao haiwezi kukimbia kama mbuni wale, ana shida. Alafu ana mikimbio mizuri. Mimi nikwambie tusubiri aje na waache wabaki na striker wao yule yule. Waache wabaki na yule yule hivyo hivyo anavyoongopea ongopea. Na ile kumbe dirisha tunafunga dirisha. Tukifunga dirisha sasa tutakuja kuangalia dirisha dogo, wakati huku mambo yashakuwa hali jojo. Na kila msimu Simba anapotea raundi ya kwanza, akija kuamka raundi ya pili anakuta Yanga ipo kwenye ubora wake, Yanga anakwenda kuwa bingwa kwenye mara ya sita mfululizo. Ndio nachokwambia iko.
Yanga hii.
Hii Yanga ya moto. Kama wachezaji wale Mwenyezi Mungu atawapa afya na vile viwango ambavyo wametoka kwenye timu zao, mimi nina imani tutakuwa na timu bora kushinda misimu yote katika misimu tuliyopita. Kwa sababu tulikuwa na timu ambayo nasema kama hajafunga Mayele timu inakuwa iko chini, kama hajafunga Azizi timu inakuwa iko chini, lakini timu hii inaonekana kama maji ya moto, ukipasha maji ya moto kila atakapogusa atakuchoma. Kwa hiyo nawashukuru viongozi wetu kwa jinsi usajili waliofanya, tunakwenda kupata burudani katika msimu tunakwenda kuanza nao.
Tumeona utambulisho wa beki huyu leo, lakini beki ambaye anaonekana ni kama kiungo mshambuliaji, kwa sababu muda mwingi waga anaonekana juu. Ukiangalia namba zake ni kama mtu ambaye anapenda kuasisti zaidi na kushambulia kuipeleka timu za juu. Ni wazi tunaenda kushuhudia namba za magoli msimu huu. Inawezekana ligi mfungaji bora akafunga zaidi ya goli 20 na inawezekana ndani ya Yanga tukashuhudia misimu ambayo ametengeneza idadi ya magoli akawa zaidi ya 100 msimu huu tunavyoelekea kwa msimu wa 26 27.
Kwanza ukizungumzia Yanga Afrika, usajili ambao tumeufanya mwaka huu ni wachezaji ambao wanawajua viongozi na benchi la ufundi. Mchezaji ambaye moja kwa moja tunakwenda kumuona ambaye tunamjua ashaye kutumia kumuona kwenye macho yetu ni Peter Shalulile Shashamani. Hawa wachezaji wengine wote wana viwango ambavyo wao viongozi wetu wameviona. Kwa hiyo kwenda kufunga goli 20, goli 30, goli 200, goli 300, na imani wachezaji wale kwa jinsi kiwango walivyokuwa navyo tunakwenda kufunga hayo magoli. Lakini kumzungumzia mchezaji ambaye mimi binafsi kwa sijamuona, ngoja tumuone, lakini na imani kwa sababu mwalimu amempendekeza, mchezaji ana kitu. Kwa sababu mwalimu amemchukua mchezaji ambaye ameshafanya naye kazi. Hata kuangalia kwake akaona kwamba huyu katika klabu ambayo nilikuja kuifundisha sasa hivi nao uwezo wa kufanya naye kazi na klabu ambayo ninaifundisha ikafanya vizuri. Awe mtu wa kupanda sana, awe mtu wa kuzuia sana, mwisho wa siku nataka Yanga katika huo mchezo ambao utatumika, Yanga ipate matokeo. Hiko ndio Yanga tunachokihitaji katika mashindano ambayo yanayokuja.